Bana, full time mnyama Simba hoi, mnyama Simba amechebengwa, mnyama Simba amepoteza michezo miwili mfululizo ya CAF Champions League group stage, amefungwa mabao 2-1 dhidi ya Stade Malien. Vipi taswira ya Simba? Ipo bado mwelekeo wa kufika robo fainali? Je, ni kweli matokeo haya viongozi wanasababisha? Karibu sana tuongee na mchambuzi Hamis Kabwe, mdadisi wa soka. Upo vizuri?
Nipo vizuri kaka, kwema?
Shwari?
Shwari.
Mambo yanasonga?
Mambo yanasonga kaka, alhamdulillah.
Bana, full time mnyama Simba amepoteza tena kwa mabao 2-1. Dakika 90 zilikuwa ni dakika 90 za namna gani?
Kwangu mimi kwanza kama mtu wa mpira, nimeenjoy football kiukweli. Yaani nimeenjoy football, ilikuwa ni mechi moja nzuri, mechi ya kuvutia kwa pande zote mbili. Mechi ambayo ina magoli kwangu mimi huwa inanifurahisha sana kwa sababu ilikuwa ina vitu vingi ambavyo mimi ninavitaka. Ilikuwa ina spidi, umeona physicality ya hali ya juu, watu walikuwa wanafika kweli kweli, lakini nafasi zilikuwa zinatengenezwa nyingi sana. Kwa kifupi ilikuwa ni mechi nzuri sana. Shida kubwa ambayo nimeiona kwenye mechi ya leo, timu zote mbili zilikuwa na papara, hasa haswa Simba. Simba Sports Club waliamua kujilipua kwenda kutafuta alama tatu ugenini. Na kweli dakika kama ya kwanza tu hivi au ya pili walipata nafasi, nani huyu Elie Mpanzu akagongesha mwamba. Baadaye narudi rebound, umeona mwisho wa siku alikuwa ni Joshua Mutale, alikuwa ni Jean Charles Ahoua anapiga mpira nje. Sio mla vizuri. Kwa hiyo wakawa wamekosa umakini. Lakini wenzao nafasi mbili ambazo walizozipata baada ya kwenda golini, zote mbili walifunga magoli. So inakuonyesha jinsi gani ambavyo mechi ilikuwa ni iko open, nzuri, inavutia, timu zote zinapishana. Yaani ulikuwa huwezi kukaa. Kuna mechi za klabu bingwa barani Afrika, kuna muda unaweza ukawa unasinzia hivi. Sio vizuri. Lakini mechi ya leo ya Simba na Stade Malien ulikuwa huwezi kukaa hata kidogo kwenye kiti. Unaona watu wanakuja au wanakuja au wanakuja au wanakuja. So kwangu mimi ilikuwa ni mechi nzuri sana. Of course inawezekana watu wengi wanaweza wakawa wanamlaumu mwalimu kwa maana kwamba labda angeenda hata kupaki basi ili apate angalau alama moja. Of course wako sahihi na wana hoja ya msingi. Lakini kama kuna uwezekano wa kupata alama tatu kwa quality mimi niliyoiona ya Stade Malien, ubora wao niliouona Stade Malien, Simba alikuwa na uwezo wa kupata alama tatu. Sio vizuri. Shida kubwa ambayo inawakabili Simba kwa siku za hivi karibuni ni wachezaji kutokutumia nafasi, kuanzia wale viungo washambuliaji wakina Elie Mpanzu Kibisawala mpaka kuja kwa washambuliaji. Kuna nafasi ya mwisho kabisa ameipata Jonathan Sowah, ameshindwa kuitumia, sio vizuri. Kwa hiyo shida kubwa ambayo nafikiri benchi la ufundi inapaswa kwenda kuifanya ni kuhakikisha kwamba washambuliaji pamoja na wale viungo washambuliaji wanatumia nafasi wanazotengeneza. Yaani kungekuwa kuna shida ya kutengeneza nafasi, ningesema yes, benchi la ufundi moja kwa moja lina matatizo yake.
Dakika 90 za leo zina utofauti gani na mchezo ambao umemalizika dhidi ya Petro de Luanda?
Hakuna utofauti wowote. Sijaona utofauti mkubwa. Sijaona utofauti. Of course nikisema hakuna utofauti wowote nitakuwa nadanganya. Utofauti uliokuwepo ni kwamba Simba leo wametengeneza nafasi nyingi sana. Walikuwa very aggressive. Wameshambulia sana. Kitu pekee ambacho kilichofanana mechi ya Benjamin Mkapa na mechi ya Nandia Bamako Mali, zote Simba Sports Club ameshindwa kutumia nafasi alizozipata. Yaani mpaka hivi sasa kuna hizi mechi mbili ambazo Simba Sports Club wamezicheza, kilichowafelisha ni kutokutumia nafasi ambazo walizofanya nini walizozipata, kuwa clinical enough. Like kama wangezitumia nafasi ambazo walizozipata kuanzia kwenye mechi ya kwanza mpaka mechi ya pili, sasa hivi tungekuwa tunazungumza mambo mengine. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo benchi la ufundi wakina Suleiman Matola, wakina Dimitar Pantev wanapaswa kwenda kulifanyia kazi. Hiyo ni homework nyingine. So binafsi kwangu mimi ni hilo eneo tu ambalo unaona alikuwa na utofauti mkubwa sana na mechi ya kwanza.
Mechi ya pili kwa mnyama Simba kupoteza kwenye klabu bingwa barani Afrika. Hii imekuwa utofauti sana na Simba ambazo zimepita hapo nyuma ambazo zimekuwa zinafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Dimitar Pantev ni kama anazidi kujiweka kwenye wakati mgumu.
Of course kwa aina ya mpira wetu Dimitar Pantev anajiweka kwenye wakati mgumu. Lakini binafsi mimi naamini kila siku haiwezi kuwa Jumatatu au Jumanne. Sio vizuri? Leo ni Jumapili, kesho itakuwa Jumatatu, kesho kutwa itakuwa ni Jumanne. Siku zinabadilika. Inawezekana ilitakiwa Simba wapitie hili ambalo walopitia ili kuja kukaa sawa, kwa sababu hata mazingira ambayo mwalimu Fadlu Davids aliwaacha kiukweli hayakuwa mazingira sawa sawa. Umeona, mazingira mazuri kwa maana kwamba labda angekuwa ashawaacha katika sehemu nzuri. Yani kulikuwa kuna pressure kubwa sana. Kwa hiyo ilibidi viongozi kwa haraka sana waweze kuirescue hiyo situation ili kurudi kwenye ubora na kuweza kufanya mazuri kuweza kufanya vizuri kwenye mashindano ya nandi ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kwenye mashindano pia ya ndani. Lakini imekuwa ni tofauti. Imekuwa ni tofauti. Mwalimu amejaribu kuiandaa timu, mwalimu amejaribu kuingiza vitu vyake, lakini bado sehemu pekee ambapo inamuangusha kwa kiasi kikubwa na mimi naona ni eneo la ushambuliaji kwa aina ya mpira anaotaka ufanye nini, anaotaka uchezwe.
Hatukuzania kama kitatokea hivi kwa upande wa Simba, hasa kwenye washambuliaji kuzitumia nafasi, walikuwa clinical sana, lakini kama kuna kitu kimepungua, wengi wakaenda mbali, ni kwamba Dimitar Pantev ndio anaiharibu kabisa Simba. Ni kweli?
Hapana, mimi nakataa. Hiyo inaanza kwa wachezaji wenyewe. Hiyo inaanza kwa wachezaji wenyewe. Mimi nakataa kabisa kwamba Dimitar Pantev ndio anaiharibu Simba. Kuna makosa ya ndani ya uwanja mwalimu anaweza akafanya. Kwa mfano, sababu ya kumtoa Suleiman Mwalimu, mimi sikukubaliana nayo. Yaani ni bora Suleiman Mwalimu abaki ndani aingie na Jonathan Sowah, lakini Suleiman Mwalimu yupo naye kwa sababu ana uwezo wa kuhold mpira, ana uwezo wa kupunguza watu wawili watatu, ana uwezo wa kukaa na mpira kwa muda mrefu, kusaidia watu wengine kufungua nafasi na kuwapigia pasi sahihi ili kuweza kupata chochote kitu. Suleiman Mwalimu ana huo uwezo. Lakini ukimwangalia Jonathan Sowah, Steve Desse Mukwala, bado huoni kama wanaweza kukupa hicho kitu ambacho anaweza kukupa Suleiman Mwalimu. Kwa hiyo mwalimu wakati mchezo ukiwa unaendelea anaweza akawa anafanya makosa, na of course kwenye substitutions ambazo alizozifanya, substitution nyingine ambayo alifanya, sijui alifanya ilikuwa ni technical, sijui ni vipi, sijui labda aliumia Rushine De Reuck, lakini moja kati ya sababu ambayo nafikiri imewagharimu pia Simba ni sababu ya Rushine De Reuck. Sijui kwa nini alimtoa, lakini kiuhalisia unamtoa Rushine De Reuck alafu unamuingiza Chamou Karaboue, ni mzito, na ukiangalia Stade Malien ni wepesi, walikuwa wanakuja ya of course, yani walikuwa wanakuja muda wote subira vizuri.
Ndio imesababisha hata Alassane kupata kadi nyekundu.
Kwa hiyo ukiwawekea watu ambao sio sharp kukimbia, sio watu ambao wanaweza wakareact haraka kwenye matukio, obvious ndio kinakutokea kama kilichowatokea Simba Sports Club kupata red card, lakini vile vile ile penalty ambayo wale jamaa pia wangeipata. Subira vizuri. Kwa hiyo waliipata ile penalty pia waliipata ambao wakakosa. Kwa hiyo kiuhalisia mwalimu pia ana makosa yake ambao unaweza ukafanya nini, ukayataja na ukayaongelea vizuri tu na kusema bwana mwalimu hapa ana makosa yake. Lakini kiujumla overall ukiangalia Simba Sports Club kinachowasumbua ni wachezaji. Wachezaji wanapapara. Kwa nini?
Na sisi Simba tukuifahamu hivi Kabwe.
Pamoja na yote bado narudi tu kwa wachezaji. Wale ni wachezaji wakubwa, wanacheza klabu kubwa, ni professional.
Na wengi walikuwa na matarajio na Simba kwa namna ambavyo
Yeah, true. Binafsi mpaka sasa kwanza, yani nashangaa mpaka yani kwa nini Jonathan Sowah sio yule, ameshindwa kuwa clinical enough, lakini vile vile mtu kama Steve Desse Mukwala msimu uliopita amemaliza, sio yule pia na yeye akiingia na rukaruka tu, sio vizuri. Lakini kama itoshi hata viungo wale washambuliaji Jean Charles Ahoua na yeye bado hatoi huo ubora, Elie Mpanzu Kibisawala na yeye kwenye nafasi ya kufunga hafungi. Umeona? Muangalie mtu kama Nandi Joshua Budo Mutale na yeye kuna muda move nzuri ya kufunga hafungi, kuna muda move ya kwenda kunandi kushambulia, unakuta sometimes anapoteza mpira kirahisi, anadondoka. So ukiangalia, mimi nikiangalia setup ya team, nikiangalia structure wise, naona kabisa mwalimu kuna kitu anakipika. Lakini kinachomwangusha ni wachezaji, haswa kwenye kutumia nafasi. Mimi binafsi
sare ya leo inamweka katika mazingira gani Simba kufanya kufungwa kwa leo inamfanya Simba kuweka kwenye mazingira gani kwa namna ambavyo kwenye
sio sare, Simba amefungwa. Simba Sports Club kufungwa kwa leo inamweka kwenye mazingira magumu sana, kwa sababu mechi mbili zinazofuata ni dhidi ya Esperance de Tunis, home and away.
home and away.
Hizo sio mechi rahisi, sio vizuri. Lakini kibaya zaidi ni kwamba Petro ana alama 4, Stade Malien ana alama 4, sio vizuri. Kwa hiyo kwa lolote, kwa vyovyote, Simba Sports Club inabidi ashinde mechi moja kati ya mbili za ugenini, amfunge Petro ama amfunge Esperance de Tunis, kitu ambacho kikiangalia kwa uhalisia ulivyo ni kigumu. Sio kwamba haiwezekani, ila ni kigumu, na mechi zimebakia 4, ni mechi ambazo anatakiwa Simba Sports Club Aidha ashinde zote, sio vizuri, ama angalau ashinde hata tatu, asare mechi moja. Kitu ambacho ukiangalia kwa aina ya mechi ilizobaki nazo, mechi ambayo mimi naamini Simba anaweza akamfunga ni Stade Malien. Sio vizuri. Lakini kama Simba itabadilika kwenye utumiaji wa nafasi, bado mimi nalia na nafasi. Simba Sports Club hawatumii nafasi, nafasi wanatengeneza ile wanashindwa kufunga
Bado matumaini hapo ya kufanya vizuri na kuqualify robo finali.
ni kidogo, yani kwenye asilimia 90, kwenye asilimia 100, asilimia za kufuzu Simba Sports Club ni 40. Sio vizuri? Asilimia 60 tayari zishafanya nini?
Ishaondoka.
Zishaondoka kwa sababu ya mechi nne zilizobaki. Mechi tatu ni mechi ngumu sana kwa Simba Sports Club, tukiwa wa kweli ni ngumu. Mbili za Esperance de Tunis, moja ya Petro de Luanda na ndi Angola. Hizo ni mechi ngumu. Kwa hiyo haiwezi kuwa rahisi. Angalau mimi nimeona Stade Malien ni timu ambayo ilikuwa inafungika kabisa. Na hizo mechi zenyewe ngumu ya sio kipindi cha hata kipindi cha kwanza. Yaani timu ambayo ilikuwa inafungika kirahisi. Kwa kama Simba wanakosa nafasi kwenye mechi rahisi kama ile pale, obvious haiwezi kuwa sawa. Nataka kuamini ya kwamba inawezekana huu ukawa ni mwaka mbaya kwa Simba Sports Club, ukawa ni mwaka mbaya kwa Simba Sports Club kimataifa, kwa maana ya kwamba wasiweze kufuzu kwenye hatua ya robo finali ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Unawezekana kimataifa finali.
Na naomba nitoe angalizo. Mimi nitoe angalizo. Kubadilisha makocha mara kwa mara sio solution. Simula vizuri? Yes, unaweza kubadilisha kocha akaja akafanya vizuri. Unaweza kubadilisha kocha akaja akafanya nini? Akafanya vizuri. Lakini unaweza kubadilisha kocha alafu ndio kuongeza tatizo. Siamini, bado siamini kama hata Simba kama watatolewa kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, solution ni kumfukuza kocha. Mimi naamini kwenye kumpa sasa nafasi ya kuweza kuisuka Simba Sports Club vizuri na kutafuta wachezaji aina ya wachezaji ambao anawataka yeye, mwisho wa siku akawapeleka Simba next level.
Nataka nichangie kabla mchezo wa leo kulikuwa na mkutano mkuu wa Simba. Pengine haya matokeo ya leo, kufungwa kwa Simba kunachangiwa na uongozi ama pengine kwenye hiki ambacho kimetokea hii leo mapema kwenye mkutano?
Hapana. Hapana, hapana, haichangii. Ila kwa asilimia kubwa inaleta tuseme inasikitisha. Yaani ukiangalia uongozi wa